Nabii Musa alifikia mahala alimuuliza, alimwambia Mungu, mimi nataka kumuona Adamu. Mungu anasema unasemaje? Sasa mimi nataka kumuona Adamu. Mungu anamuuliza, Adamu gani unayemtaka? Sema si yule baba yetu, ndio mimi nina shida naye. Mungu akamwambia haya, nenda jangwani, sali rakaa mbili, alafu subiri, vuta nyiradi, atakuja. Nabii Allah Adamu akakaa dakika si nyingi, anakuta chuma kinateremka kutoka mawinguni, kile kiti chake tu kama gorofa 20. Kiti tu kile alichokalia mzee Adamu kama ghorofa 20 au 40. Mwamba akashuka mbele ya Nabii Allah Musa, alafu akamuona Nabii Musa. Nabii Allah Musa alayhi salam alipomuona Adamu akasema, wewe ndo mzee Adamu? Ambia naam. Anasema mzee, mimi nimemuomba Mungu uje hapa na maswali yangu, kwa hiyo hata sitaki mbwembwe, nisikilize vizuri. So unataka nini ya mwanangu? Anasema mimi bwana nataka kujua hivi we mzee, kilichokufanya ushakaa peponi wewe na mkeo, maisha yanaendelea, ukaambiwa wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal khasirin. Hivi kilichokufanya uache kukaa ile miti yote ukang'ang'ana kwenda pale, mwisho ukalaaniwa, mwisho Mungu akakuchukia akakushusha duniani, hivi yale yote uliyafanya kwa subiri, kwani kitu gani kilikufanya uache ile? Tungezaliwa peponi saizi watu wote tungekuwa nao tuko peponi. Sio umetupa shida, tuko huku tena tuanze kuitafuta pepo, dhiki yote hii umetutafutia wewe. Kwani wewe mzee ulikuwa na nini? Swali gumu sio gumu? Swali gumu sio gumu? Lakini nataka nikwambieni vijana, mkubwa mkubwa tu. Mkubwa mkubwa tu, wewe kuwa utakavyokuwa. Aliyekuwa mkubwa kakuzidi elimu, hata kama umemaliza university 10, we bwege tu. Nabii Adamu akacheka akatabasamu, akamwambia mimi ninajua mengi na nina elimu nyingi kuliko uliojitambulisha we Musa kwamba we ni nabii kwa Bani Israeli, umemfanya Firauni kaangamia, umepewa fimbo ya miujiza, umebadilisha maji kuwa damu, umejalia chura kuwa wengi, si umewavusha wana wa Israeli, umepiga bahari. Hayo yote umeyafanya. Unachotakiwa kujua, hata hilo jina la fimbo yako mimi ndo nililitamka, ndo ukaja ukapewa fimbo. Lakini kubwa zaidi, wewe mwenyewe Musa, jina lako mimi ndo nimekuchagulia kabla hujaumbwa. Kwa hiyo mimi ninakujua wewe kuliko mimi. Nachotaka nikukumbushe, Mungu alishaandika miaka 40 kabla ya kuumbwa kwangu kwamba nitakosea, nitaomba msamaha, atanisamehe, atanileta duniani ili nikuzaeni nyinyi. Ningekaa mbinguni wala nisingekuzaeni. So Mungu alishataka mzaliwe hapa. Mmesahau Mungu amesema inni jailu fil ardhi khalifa. Umesahau kwamba Mungu alisema anataka kuleta mtawala duniani. Ningekuja aje duniani kama utaratibu ulishapangwa huo? Musa akaona mama mzee kajibu majibu reasonable. Akaambia sawa mzee, nimekuelewa, unaweza kwenda, atumii basi, ametosha maswali yangu.